Habari yako?
Alhamdulillah, habari yangu njema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema.
Hongera kwa ubingwa.
Asante sana, hilo ndo nilikuwa natarajia. Kwanza uanze na hongera, alafu baadaye
Nikuuliza habari zako.
ndo tunaingia mengine. Ikishaitwa kombe, wale wanaocheza ndondo hata iwekwe kuku, likishaitwa kombe hilo ni kombe. Kwa hiyo chochote ambacho tumechokipata hapa inabidi tushukuru. Na kuhabarisha, Simba Sports Club ndo timu pekee ambayo ina mataji mawili mpaka sasa. Nikikupa homework kwamba uniambie timu gani ina mataji mawili, utazunguka kote utakosa. Bayer Leverkusen ya taji moja.
Duniani. Sio bongo tu.
Sasa mimi kuna mmoja Uingereza aliochukua ngao ya jamii ana taji moja. Sijui ukienda huko nani sehemu zote taji moja moja. Ni Tanzania tu Simba Sports Club ana mataji mawili. Tunaongea kwa hoja. Kama una hoja yako, kuna timu ina mataji mawili, utakuja utatuambia. Lakini kikubwa nimefurahi. Kwa nini nimefurahi? Ni ukweli usiopingika, timu yetu ilikuwa inasuasua ndani ya mechi hizi 4-5. Na hii ni huwa inatokea kwa mtu yoyote, inaitwa transition period, kipindi cha mpito. Kiasi kwamba ambacho kiliwagawa watu ambao huyu mtu anamtupia lawama, tatizo huyu, tatizo huyu, mwingine tatizo viongozi, mwingine tatizo wachezaji, mwingine tatizo mashabiki, mwingine yani kila mtu alikuwa na jambo lake. Lakini hii yote inapelekea na timu inapokuwa inapata ushindi huwezi ukasikia mambo hayo, lakini timu inapopitia wakati mgumu ndio unasikia maneno kama hayo. Lakini baada ya kuchukua kombe, alhamdulillah, tension kwanza za watu zitapungua. Sasa hivi tutaingia kwenye race zingine. Kwa mfano sasa hivi tuna NBC Premier League, bado tupo kwenye race za ubingwa.
Kwamba bado hamjakata tamaa, kumbe bado mpo kwenye mbio.
Kaka, mimi niko kama Tomaso. Umesoma Biblia vizuri? Tomaso aliambiwa Bwana Yesu amegongelewa msalabani, akasema hapana, mpaka nimuone. Na sikumuona mpaka nifanye nini? Nimguse. Yaani mimi vita yangu kama Mpalestina mpaka dakika ya mwisho. Leo hii Bayer Leverkusen kachukua ubingwa. Kwa nini? Yule wa pili anayemfuatia ukihesabu pointi zake haziwezi kumfikia wa kwanza. Ndio maana ametawazwa kuwa bingwa.
Mabingwa.
Sasa wewe unamtawazaje bingwa hata mtu wa pili au wa tatu ukihesabu pointi bado zipo vile vile? Kwa hiyo bado nipo kwenye resi za ubingwa. Lakini ubingwa huu tutauchukuaje? Ni kuwa pamoja. Tukifarakana tu tumepotea. Ni kuwa pamoja ili tuendee ambacho tunachokitazama. Tumeona mpira kule, binafsi nimependa, ila sijavutiwa zaidi na performance ya Will Leandre Essomba Onana. Yani Skudu Makudu Bela na Leandre Essomba Onana ni wachezaji ambao wote wanafanana.
Kwa nini Onana akakuangusha?
Yani ni too much sluggish. Sijui nimetumia neno la kitaalamu.
Nimekuelewa?
Too much sluggish kwa mtu ambaye asielewa kupitia Mpenja TV ni kwamba yule mtu ambaye anaoa nao, yani unautaka mpira kila muda, impact yako baadaye inakuwa ni ndogo, ubisho unakuwa mwingi. Sasa mimi sipendi wachezaji wana of course, lakini angalia mtoto Lada Kijuma cha Sambi, potential, mtoto kijana mbichi anayekuja kwa kasi.
Amekukwaza Onana.
Binafsi nataka wachezaji wa namna ile kwamba hata kama anapoteza mpira unamuona effort ya mchezaji ikoje. Lakini in short viongozi wataenda kufuatilia, wataenda wenyewe ndo anakaa nao mazoezini, kila kitu wataenda ache ubishio sana Onana, ataumia kwa mfumo ule. Lakini tukiendana na mpira, mpira umechezwa vizuri, nimependa sana.
Fabrice Luamba Ngoma, Ayub Lakred, wachezaji wenu wametoa tuzo. Mmeipokeaje hii?
Yes. Fabrice Luamba Ngoma hii inakuwa ni ya kujiendeleza tu, kwa sababu hata Mapinduzi alifanya hivyo hivyo. Yaani kila sehemu anakuwa anafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo ni mchezaji, unajua kuna mtu akifanya hivyo unasema ha, huyu ni uwezo wake, na kuna mtu akinani unaona haya ni mambo ya kawaida. Kwa Fabrice Luamba Ngoma mambo ya kawaida. Ayubu Lakred sasa hivi bila shaka watu ambao walikuwa wamemkatia tamaa sasa hivi unaona kama umeangalia jana Fred Michael Koublan kanikumbusha enzi za Didier Drogba, yani akikugadi hivi amekuwa sasa hivi tayari watu taratibu taratibu tulikuwa tunawaambia bwana tuwape muda hao wachezaji, na mchezaji anapewa muda kwa kusapotiwa, tuwasapoti. Yani Mchezaji, it can be done, play your part. Unapomwambia hivyo naye anafanya nini? Anaongeza motisha. Kwa hiyo tukiwa tuna wakatisha tamaa, tukiwa tunawatukana nini, tunawaondoa sana mchezoni. Kwa hiyo mengine tutazidi kuongea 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 kuongea, lakini kuna jambo lingine, kuna usaliti ambao umeingia katika timu yetu, ambao huo usaliti kwa sasa hivi tupo katikati ya ligi, nasubiri ligi ishe tuanze sasa kudadavua usaliti. Yani hii weka appointment. Naomba uweke appointment katika diary yako. Tutazungumza kwa sababu na tutazungumza aidha ni mchezaji, ni shabiki, ni mwanachama, sijui ni kiongozi, tutazungumza msaliti ni nani. Yani sisi tunagombea kwenda pamoja, lakini kuna wengine ni kama wanatoboa mtumbwi wakati ambapo tupo kwenye safari moja. Jambo hili limenikera sana na nitalizungumzia lini? Ni pale ligi itakuwa imeisha, kwa sababu nikizungumza sasa hivi watu bado wapo kwenye ligi. Wakishakuwa kwenye ligi utakuwa unamtoa mtu mchezoni. Na ninaposema watu wapo kwenye ligi namaanisha ni watu wote, wachezaji, wanachama, benchi la ufundi pamoja na viongozi wote tuko pamoja.
Pamoja na viongozi.
Kwa hiyo tunasubiri ligi ishe tupate exclusive, tuwaambie wasaliti ni wakina nani.
Bwana, Bwana, na mimi nasubiri sana, nikushukuru sana kwa muda wako.
Basi bwana, shukrani sana, lakini kikubwa zaidi hili ni kombe la muungano ambao ilikuwa miaka 20 iliyopita. Tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Mwinyi kwa kuuisha huu muungano. Na moja kati ya Dr. Samia Suluhu Hassan aliposema kwamba muungano, enyi vijana nendeni kalinde muungano. Na katika kulinda muungano ni vitu vyote ambavyo ni tunu katika jambo letu kama mwenge, muungano. Lakini nashangaa kuna timu zimealikwa zimesaliti, hazikuja. Hiyo tunasema mzalendo ni mtu anayependa nchi yake. Sasa huyu anaalikwa alafu haji. Hilo ni la kulifikiria sana. Kwa hiyo kikubwa, msimu ujao tunataka timu hizi ziongezeke ziongezeke, ili hata ligi kidogo nayo iwe ina timu nyingi na msisimko mkubwa. Kwa hiyo kwa hapo naweza nikasema tumechukua kombe kubwa. Kombe kubwa kwa sababu gani? Timu zote za Tanzania mwakilishi wake Simba na Azam. Timu zote za Zanzibar mwakilishi wao KVZ na KMKM. Kwa hiyo bingwa, hili ni kombe kubwa. Kwa hiyo huyu ni bingwa wa Tanzania, atachukua NBC Premier League, ni bingwa wa Tanzania bara. Sawa? Ila kombe hili la muungano ni bingwa wa Tanzania. Naomba kawaelimishe watu ili waelewe hivyo. Kwa hiyo tukijua thamani ya hili, nadhani I think msimu ujao na miaka ijayo tutaanza sasa kulipa ukubwa sana, na watu ambao waliosusa watakuja, waambie wasituogope. Msimu ujao tuje kwa wingi, ndugu yangu.
Bwana, shukrani sana.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.